Kutekeleza majukumu magereza.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa imelitaka Jeshi la Magereza lijitegemee hususani katika kujitosheleza kwa chakula, uongozi wa jeshi chini ya Kamishna Jenerali Mzee Ramadhani Nyamka kwa siku za hivi karibuni ulituma wawakilishi wake kutoka makao makuu kukagua miradi mbalimbali hususani ya kilimo na mifugo ili kuelewa ni kwa namna gani agizo hilo linatekelezwa katika magereza ya kimkakati ya Urambo mkoani Tabora, Kanegere na Butundwe mkoani Geita na kisha gereza Kiabakari mkoani Mara. Ziara hiyo ya ukaguzi iliyoanza tarehe 11 hadi tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2024, maafisa waliopewa jukumu la ukaguzi walikuwa ni mkuu wa kitengo cha kilimo, mifugo na utunzaji wa mazingira, kamishna msaidizi wa magereza Mawazo Amis Makenzi na kamishna msaidizi wa magereza Kizito Jack. ACP Makenzi akiwa ndiye kiongozi wa msafara alifanikiwa kufika gereza Urambo kikiwa kituo cha kwanza na kufanikiwa kukagua miradi ya kilimo na mifugo kama inavyojionyesha.
Nidhamu tuzingatie, magereza mfano bora. Nidhamu tuendeleze, askari mfano bora. Nidhamu tuzingatie, magereza mfano bora. Nidhamu tuendeleze, askari mfano bora.
Sasa ndio maana nikasema mnatakiwa nyinyi wataalamu wa kilimo. Kwa hivyo next time tunavyoona ni mwaka huu budget ilikuwa finyu, lakini muda unaokuja, yani wekeni, kwa sababu saa hizi hakuna utakakopata, yani maisha yale ya kutegemea wafungwa yanakwisha.
Wafungwa.
Tuna lengo moja, kujitosheleza kwa chakula. Lengo la pili, kuwa ghala la chakula,
Sawa.
kujitosheleza sisi wenyewe, lakini kunatakiwa tuwe ghala la nini?
Ya chakula
La chakula. Yani huo ndio mkakati uliopo, na mwakani tumekupangia eka 450 hapa. Eka mia ngapi?
450. Tuseme ndo linaungana, linaanzia hili lenye mahindi madogo na lile pale ambalo lenye mahindi makubwa.
Ili 18.
Labda tugawanye kwenye nani kutokana na stage, maana tukisema 70 na halafu hapa kuna labda tuweke tu kwenye kama tulivyo, kuna plot A,
Umepanda.
Sawa.
Mimi nimeweka 1 2 3.
B pale
4
Hii sasa tufanye set 4, si ndio?
18
4 ina 18.
na 18, tusiweke nani
Hapa mlipanda lini?
Hapa tumepanda mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Hayajaachana na ile site namba 2 pale.
nani, utuandalie tarehe ya uliopanda ili tuwe na exact tarehe ngapi, tujue, je, uliwahi ulichelewa.
Sawa afande. Sawa.
Na hii tumeshafanya palizi ya kwanza, tunataka tuje tuweke mbolea wiki inaanza kesho.
Yani wekeni, jitahidini mbolea. Si unaona nyekundu nani bwana shamba, si unaona?
Ndio. Bado madogo.
Maana yake kuna upungufu hapo.
Madogo lakini ukichelewa hapo yanaharibika.
Yani akishafikia tu.
Yaani na utaratibu unatakiwa mahindi yakiwa majani manne unaweka mbolea.
Je, ni nini kauli ya mkuu wa gereza hilo?
Kwa jina naitwa Mrakibu wa Magereza Ali Abdalla Mponda, ni mkuu wa gereza la kilimo Urambo. Kwa wenyeji zaidi huwa wanaliita gereza Nsenda. Gereza hili lilianzishwa mwaka 1967 kwa lengo la kupunguza msongamano katika magereza yaliyopo ndani ya mkoa wa Tabora. Lakini pia lilikuwa na lengo la kurekebisha wafungwa kwa njia mbalimbali zikiwemo njia ya kilimo, mifugo, ujenzi na ufugaji wa nyuki. Hayo ndiyo yalikuwa malengo mahususi katika kuanzisha gereza hili. Gereza hili linajishughulisha sana kwa sasa na kilimo, mifugo pia na ufugaji wa nyuki. Kwa mwaka wa kilimo 2023-2024, gereza lilipewa malengo ya kulima ekari za mahindi 250, lakini pia alizeti ekari 50, korosho ekari 30 na chikichi ekari 30. Kutokana na changamoto mbalimbali tumefanikiwa kulima zao la mahindi ekari 145. Zao la alizeti tunaendelea na mpaka sasa tumeshalima ekari 22, lakini shughuli ya ulimaji na upandaji unaendelea. Chikichi tumelima ekari 30 tangu mwaka 2022, lakini kutokana na jua kali lilikuwa limetokea, ekari 25, miche iliyopo ndani ya ekari 25 ilikauka na hivyo ilibaki ekari 5 ambazo tunaendelezea, lakini mpaka sasa tuna mpango wa kuendeleza hizo ekari 25 zilizokauka ili tufikie lengo la ekari 30. Kwa zao la korosho tumefanikiwa kulima ekari zote 30 na kwa sasa tunaendelea na utunzaji. Kwa mwaka huu korosho zimeanza kuvunja ungo au kukomaa, na msimu huu unaokuja wa mavuno ya korosho tunategemea kuvuna kiasi fulani. Hayo ndiyo mazao makubwa, lakini pia katika kilimo cha mifugo tunafuga wanyama wa aina mbili wakiwemo ng'ombe na mbuzi. Kwa sasa tuna ng'ombe wa maziwa wapatao 30, lakini pia tuna maksai wapatao 24. Hawa maksai tunawatumia kwa shughuli za kilimo pia, kwani tunawatumia kukokota majembe yanayovutwa na ng'ombe kwa ajili ya kilimo. Lakini pia tunajishughulisha na ufugaji wa mbuzi wanyama ambao mpaka kwa sasa tuna mbuzi 118, na pia pale nilisema ng'ombe tunao 110. Kwa hiyo mifugo tulio nayo idadi yake ni hiyo, na tunaendeleza nia na lengo kuzalisha na shamba hili kuwa shamba kubwa la kuzalisha maziwa na mbuzi wa nyama kwa wingi.
Kilimo na mifugo ili vifanikiwe lazima pawepo na maafisa kilimo wa uhakika ambao nao wanatoa kauli zao.
Mimi naitwa Inspector Biamungu Winchislaus Deogracias, mtaalamu wa kilimo, gereza kilimo Urambo. Mazao tunayolima hapa ni mahindi sana sana, ndio zao letu kubwa, lakini pia kuna mengine yanayofuata kama alizeti na mpunga na miogo. Kwa upande wa mahindi tulikuwa maelekezo kutoka makao makuu kwamba tulime ekari 150, lakini kutokana na changamoto ambazo tumekabiliana nazo hapa zimetokea, tumelima ekari 145. Ekari hizo 145 kutokana na changamoto ambazo tumezipata, hasa mvua kuwa nyingi na mazao yetu kudumaa, lakini pia mbolea kutokuwepo kwa wakati na wala kuletwa fungu la mbolea, tukawa tumejipiga piga wenyewe huku. Tumepata changamoto ambayo mazao yetu kidogo si mazuri, na matarajio sasa tunategemea kwamba ekari moja itakuwa gunia 3 kwa ekari kuanzia hiyo 3. Mazao mengi na hilo tatizo liko na mengine ambayo changamoto hizo kama wadudu wametushambulia pale, nguvu kazi tena naye haikuwepo ya kutosha. Kwa hiyo tukawa tumehangaika kwa hizo ekari 150 tukashindwa, tumeishia hiyo 145 ambazo ndio na changamoto hizo zimetukabili. Mavuno ambayo malengo yale hatutayatimiza kama tulivyotarajia. Kwa zao la alizeti pia na lenyewe ndo tumeanza kulima, tulipewa malengo ya ekari 50, lakini mpaka sasa hivi tuna ekari 22 ndo tumelima, na kati ya hizo 22 12 ndo tumepanda, bado 10 hatujazipanda, lakini tunaendelea kulima. Mungu akisaidia tutamalizia hizo 50 au kulingana na hali ya hewa itakavyokuwa inaenda. Na yenyewe mavuno ya hapa kwa ekari moja ya alizeti makadirio yetu ni gunia 3 hadi 4. 3 hadi 4 kutokana na hali ya udongo hapa si mzuri katika mazao yaliyo mengi, asilimia kubwa ni kichanga. Na yenyewe changamoto kama hivyo hivyo zilivyo za mahindi hazina tofauti sana, mvua ilizidi mno, na nguvu kazi changamoto, Hata mwanzo kule kilimo mwanzoni mafuta ya kuwepo, lakini matarajio yetu ni hayo hayo ambayo tunatarajia na bado tunaendelea kulima.
Mimi ni mkaguzi wa magereza Cosmas George Kapipo, ni bwana mifugo hapa gereza ya kilimo Urambo, na tuna jumla ya ng'ombe 110, lakini pia mbuzi tunao 114, na pia tuna mradi wa kuku wenye kuku 104. Changamoto ziko mbalimbali, japokuwa tunajitahidi kuzipunguza. Na changamoto ambayo tunayo kubwa kwenye mbuzi ni kuwa kwamba kunakuwa kuna mwingiliano wa vizazi, inbreeding. Tunatakiwa kwamba tupate madume ambayo ni mazuri, hata tukipata kwa mawili, kwa sababu ya idadi ya au mbuzi tulionao majike, nafikiri inaweza ikatufaa zaidi. Lakini pia kwenye ng'ombe changamoto sio kubwa sana, japokuwa tuna mradi ambao tumeuanzisha hapa wa artificial insemination ambao tayari tumeshafanya kwa awamu ya kwanza na bado tunaendelea, na unaonesha mafanikio mazuri tu kwenye kwa sababu wale ng'ombe ambao tayari wameshapandishwa wameshapata mimba. Tumepandisha kama ng'ombe kama 16 hivi. Lakini pia kwa ujumla mifugo inaendelea vizuri. Sema tu kuna eneo moja, kuna josho linatakiwa ukarabati, ambalo ni muda mrefu toka limetengenezwa halijafanywa ukarabati. Kwa hiyo limeharibika vibaya. Ukarabati ambao unafanyika ni mdogo mdogo kutokana na uwezo wa mkuu wa gereza wa kulifanyia ukarabati. Kwa hiyo tunaomba, na yeye tumeshaiandikia barua kuomba ukarabati kwa ajili ya josho. Lakini pia tunahitaji pia mtaalamu wa mifugo mwingine ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi, kwa sababu mimi kama nilivyo hapa hivi niko peke yangu, lakini inaweza wakati fulani dharura ikatokea, likizo na vitu vingine. Zaidi sana niseme mifugo inaendelea vizuri na tunapambana na hali ili tuweze kuiweka vizuri zaidi.
Kituo cha pili kilikuwa ni gereza Kanegele mkoani Geita, ambapo wakaguzi walikagua miradi kama unavyojionea.
Nidhamu tuzingatie, magereza mfano bora. Nidhamu tuendeleze, askari mfano bora. Nidhamu tuzingatie, magereza mfano bora. Nidhamu tuendeleze, askari mfano bora.
Nidhamu huleta mafanikio.
Hili hapa nalo nimekubali vizuri. Unaona lingine hili hapa. Toka mbili mbili.
Nidhamu huleta upendo. Nidhamu huleta ushindi. Unyenyekevu.
Haya tumepata, tukayafanyie kazi, twende tukalinde jamii ya Tanzania. Haya tumepata, tukayafanyie kazi, twende tukalinde jamii ya Tanzania.
Inapita inapata bilioni 15 mpaka 20. Hapo na mimi nashukuru jamani, kwa sababu ngoja tuangalie kwa mwaka huu nguvu kubwa mmetumia nyinyi wenyewe kuangalia kwa mkakati ujao tuone namna ya kufanya.
Ili haya yakauke, maanake ni rahisi sana, magugu mepesi, hayana shida.
Je, mkuu wa gereza hilo anazungumziaje swala zima la miradi?
Kwa
Jina naitwa SP Nicolaus Peter Meleki, ni mkuu wa gereza Kanegere. Historia fupi ya gereza Kanegere, hii ni gereza ya kilimo. Na gereza Kanegere lilianza mwaka 1981. Na wakati linaanza lilikuwa ni kama kambi, ilikuwa gereza. Ilikuwa ni kambi ambayo ilikuwa chini ya gereza Kahama na gereza Shinyanga. Malengo makubwa ya kuanzisha gereza Kanegere yalikuwa ni kwa ajili ya shughuli za hasa kupata kuni kwa ajili ya kupeleka gereza Shinyanga na Kahama. Lakini vile vile ilikuwa inajishughulisha na shughuli za kilimo. Lakini baadaye baada ya kugawanywa kwa mkoa wa nani, kuanzishwa kwa mkoa wa Geita, gereza Kanegere lilianzishwa rasmi 2008 na likatoka rasmi kuwa chini ya gereza Kahama likahamia mkoa wa Geita. Kwa hiyo ni gereza ambalo liko chini ya mkoa wa Geita. Na gereza Kanegere kwa ujumla kwa sasa linajishughulisha na shughuli kuu za kilimo pamoja na ufugaji. Kwenye upande wa kilimo, shughuli kubwa za kilimo tunazozifanya gereza Kanegere ni shughuli za ulimaji wa mazao hasa yale makuu kama mpunga na mahindi. Ambapo kwa mfano kwa mwaka huu gereza Kanegere tumelima mahindi ekari 40. Na malengo tuliopewa na makao makuu ya magereza ni kulima ekari 40. Kwa hiyo tumefanikisha kuzilima zote ekari 40. Japo kwa juhudi ambazo zimefanywa na mkuu wa gereza kwa kushirikiana na mkuu wa magereza mkoa. Kwa sababu kwa msimu wa kilimo 2023 2024 hatukuweza kupewa hela kwa ajili ya kilimo cha mahindi. Kwa hivyo tulitumia juhudi za kila njia na vile vile kuomba vibali makao makuu, kwa mfano kuuza mpunga kwa ajili ya kupata mbolea, na hadi sasa hizo ekari 40 zinaendelea vizuri na mahindi yameshaanza kukomaa. Ila kuna baadhi ya maeneo tumepata changamoto kwenye ile shamba la mahindi. Kuna magugu aina ya kiduha yametushambulia karibia ekari 9. Kwa hivyo kwa kiasi fulani tunaamini katika ekari 9 tutapata kitu. Lakini japo hizo ekari 9 zimeathirika, tunaamini bado tutapata mazao ya kutosha. Na wastani wa mavuno ni kama ekari kwa sasa kutokana na haya maeneo yaliyoathirika na kiduha, bado tunaamini kwa ekari moja tutakosa magunia 5. Kwa hivyo kwa ujumla katika eneo la ekari 40 tuna uhakika Mungu akijalia sio chini ya magunia 200 ya mahindi tutavuna.
Wataalamu nao katika tasnia yao wana ujumbe gani?
Kwa jina naitwa Sergeant Happiness Christopher Mantonto, mtaalamu wa gereza Kanegere upande wa kilimo na mifugo. Katika gereza hili tunajishughulisha na kilimo cha mazao ya mpunga, mahindi na mazao madogo madogo kama viazi, alizeti, migomba na mengineyo. Upande wa mahindi katika gereza hili tumelima ekari 40, mpunga tumelima ekari 40, matarajio ni kulima ekari 60. Kwa upande wa mifugo yetu, upande wa hali ya hewa, upande wa mifugo hali ya hewa ni nzuri, haina shida kabisa. Malisho yapo ya kutosha, afya za wanyama kwa ujumla ni nzuri, hazina shida. Lakini upande wa changamoto kwa mifugo ni magonjwa. Magonjwa yapo katika kanda hii, magonjwa hasa ya minyoo ya ini ambayo ni liver flukes na homa ya mapafu ambayo ni CPPP inayosumbua eneo hili. Pia changamoto nyingine ni upande wa madawa. Tunapata madawa ni kidogo sana. Pia tunapata hayo madawa sio kwa wakati. Ukiomba kupatia madawa kwa ajili ya kutibu mifugo upatie kwa wakati.
Kituo cha tatu kilichokaguliwa kilikuwa ni gereza Butundwe mkoani Geita kama unavyojionea.
Nidhamu tuzingatie, magereza mfano bora. Nidhamu tuendeleze, askari mfano bora. Nidhamu tuzingatie, magereza mfano bora. Nidhamu tuendeleze, askari mfano bora.
Haya tumepata, tukayafanyie kazi, twende tukalinde jamii ya Watanzania. Haya tumepata, tukayafanyie kazi, twende tukalinde jamii ya Watanzania kwa pamoja. Amani,
Amani.
Kiongozi, tungeshuka tu tumnani tupite mpaka tuende kwenye ile shamba la nivu.
Eka 20, nani gunia 20.
Mahindi yenu mtapata mengi kwa sababu shana
Yaani hapa nakwambia hapa mahindi yatakayotoka hapa sio mchezo.
mengi sana.
Yaani hii ndio ingekuwa tumepata eneo kama yaani hii nakwambia
Sema
Kwa hiyo nikipita mimi naweza nikatoka nikaenda nikadondosha kule mbele.
hapana, ukibeba mbegu
Kutembea nazo kwamba una
mfukoni, si mbegu inaweza kaama.
mbegu unaweza kutembea tatu. Hapa yako katika hatua ya kukomaa, yanaelekea kuvunwa.
Safi, hongereni.
yaani safi sana macho mawili.
Sawa.
Yaani muwe yaani akili yote kwamba msiangalie nani akili, angalieni mchawi aliyeingia kwenye nini.
Angalia mchawi aliingia. Huyu aliingia, alafu ameingia sehemu zote. Kule Kanegere katupiga na hapa.
Kanegere ameingia na hapa.
Alafu ilichukua time, wote ni wageni. Kuja kujua ni hii kitu.
Yaani hii ni sumu kali.
Si tukasema udongo.
Hii ni sumu. Hii ni striga hii.
Okay.
Yaani hii ni sumu kali.
Je, ni ujumbe upi wa mkuu wa gereza hilo mbele ya wakaguzi kuhusiana na miradi?
Pamoja na mambo mengine, tunaomba kuongezewa wataalamu wa kilimo na mifugo. Pia kulingana na eneo ambalo tulilopo, tunaomba kupatiwa gari kwa ajili ya kurahisisha usafiri wa kutoka hapa tulipo kwenda maeneo mengine.
Hata hivyo, ufanisi hauwezi kupatikana bila ya uwepo wa wataalamu husika.
Kwa majina ni Sergeant Malegesi Charles Kabisi, ni bwana shamba wa gereza Butundwe. Hapa tuko kwenye shamba la mpunga la gereza. Shamba hili ni ekari 15. Ekari 15 ziko katika hatua mbalimbali ya ukuaji, palizi na nyingine tumepanda wiki iliyopita. Kituo hiki cha gereza Butundwe tunalima mazao ya aina mbalimbali kama vile mahindi. Mahindi tumelima ekari 50, mpunga ekari 15, alizeti tunatarajia kulima ekari 30 na shamba liko kwenye maandalizi na muda wa kupanda alizeti bado haujafika. Kuna mazao mengine ya ziada kama viazi kwa ajili ya chakula cha wafungwa. Tumelima nanasi majaribio kwa sababu eneo linakubali nanasi, watu tulima kama eneo la majaribio robo ekari. Tumelima miogo kwa ajili ya chakula cha wafungwa ekari 2. Jumla ya ekari tulizolima zote ni ekari 99 kwa ajili ya kituo. Mpunga huu tunatarajia kuvuna gunia kuanzia 100 mpaka 120 kama hali ya hewa itaendelea kuruhusu. Changamoto tulizonazo katika kituo hiki ni pamoja na wanyama waharibifu kulingana na asili ya eneo lilivyo ni la misitu. Kwa hiyo wanyama waharibifu wapo kama nyani. Nyani hao huwa wanaharibu mazao asilimia kadhaa ambazo zinasababisha uvunaji wakati mwingine unapungua. Ila nguvu kazi inayotumika ni ya wafungwa kwa ajili ya kuwadhibiti nyani hao. Kwa hiyo tunapunguza tena nguvu kazi ya wafungwa ambao wangefanya kazi nyingine ya palizi, kuvuna, wanaenda tena kulinda nyani kuwazuia wasiharibu mazao mengine. Changamoto nyingine ya pili ni mvua, hasa mwaka huu mvua zimekuwa nyingi, kwa hiyo zimepelekea mazao yanaweza yakapungua au yakashuka kiasi fulani, hasa kwenye mahindi. Kuna mashamba yalizidiwa maji, mahindi yake yakagoma, ukuaji wake ukawa ni hafifu kutokana na mahindi mvua kuwa nyingi. Nyingine ni kwenye mpunga, tulisia mbegu nyingi, lakini zile mbegu kutokana na mvua kuzidi, mbegu nyingine zikawa zimeoza, na ndio maana uotaji wa mpunga haukuota vile tulivyokuwa tunatarajia kwa sababu imezidiwa maji. Changamoto nyingine ni tuna changamoto ya trekta. Trekta hili limekuwa ni bovu, tunalo lakini ni bovu. Haliwezi kunyanyua yale majembe kwa ajili ya kulima, ambapo tungeweza tukawa tunalima kwa wakati kuendana na hali ya hewa na kukidhi na kutimiza yale malengo tunayokuwa tumepewa na jeshi. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia wakati mwingine inafika sehemu budget inakuwa ndogo, tunapewa fungu dogo, tunatumia nguvu kazi ya wafungwa kwa jembe la mkono. Hali hii imekuwa ikichangia mazao kutokupata kwa kiasi kinachohitajika. Changamoto nyingine ni magugu. Hasa kwenye shamba la mahindi tuna magugu yale kidua, gugu sumbufu.
Hili gugu linaathiri mahindi, limeathiri mahindi eneo kubwa ambalo linasababisha nalo ushukaji wa uvunaji wa mahindi katika lile eneo. Changamoto nyingine ni askari, upungufu wa askari. Tumekuwa na askari wachache ambao wakati mwingine kugawa mgawanyo wa kazi zetu za shamba, tunaamua wakati mwingine tuhamie shamba lingine, mengine yanasimama kwa ajili ya kukimbizana na hali ya hewa. Ndio inachangia wakati mwingine hata palizi tunachelewa kwa sababu askari wanakuwa ni wachache wa kutosheleza kuchukua wafungwa kwa ajili ya kwenda kwenye kazi nyingine. Asante sana.
Kituo cha mwisho kutembelewa na wawakilishi hawa wa mkuu wa jeshi kilikuwa gereza Kiabakari lililoko mkoani Mara.
Nidhamu tuzingatie, magereza mfano bora. Nidhamu tuendeleze, askari mfano bora. Nidhamu tuzingatie, magereza mfano bora. Nidhamu tuendeleze, askari mfano bora.
Nidhamu huleta mafanikio. Nidhamu huleta upendo.
Na upendo,
Nidhamu huleta ushindi.
na ushindi.
Unyenyekevu.
Unyenyekevu. Haya tumepata, tukayafanyie kazi, twende tukalinde.
Nini?
Spacing nitumia.
Hivi kwa sababu tunalima kisayansi, lazima ionekane kwamba kinachofanyika ni nini?
Ndio.
Ni swala la kisayansi. Na ikiwezekana weka matarajio kwamba matarajio ya mavuno labda gunia 10, 15, 20.
Ndio. Ndio.
Labda hilo liweke, yani kila kwenye nani, labda hapa nani eka 20 unaweka kibao chake.
Ndio.
Mbegu nyingine tena unavyoanzia unafanya nini?
Ndio.
Unaweka nani. Ile itakusaidia hata mtu anayetaka kujifunza, kwa sababu magereza licha ya kwamba tunazalisha kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula, lakini pia magereza ni darasa.
Ni kweli, ndio.
Kwa hivyo watu wanaweza kuja wanataka kujifunza kutoka kwetu. Sasa kama kuna ile kinachoonyesha nini kinachoendelea, yani ile unakwepa maswali mengi.
Ndio. Ni kweli. Lakini pia afande, kwenye spacing nimetumia 90 kwa 60, 2 seed per hole.
Lakini spacing ulitumia aina ya spacing.
Mbegu mbili kila shimo, lakini plant to plant ni 60, row to row ni 90. Kama unavyoona hapa, hii ni 90, lakini plant to plant na kwa 90, lakini 2 seed per hole. Mbegu mbili mbili. Ndio nimetumia hapa kwa mazao yangu yote nikikuja na hii ndio 90 kwa 2 ya row to column.
60. Na changamoto nyingine uliyopata nini?
Changamoto kubwa hapa, changamoto ni nyingi afande, lakini hasa tu ni wadudu.
Madawa tuliwapa jana.
Madawa.
Mkuu wa gereza akiwa ndiye kiongozi na msimamizi mkuu wa miradi hiyo, hii hapa kauli yake.
Kwa majina naitwa SP Martin Merad Tesha, mkuu wa gereza la kilimo na mifugo Kiabakari. Gereza letu linajishughulisha na mifugo na kilimo, ndio shughuli kuu za uzalishaji hapa kituoni. Kwa maana ya kilimo, tumeweza kulima ekari 120 za mahindi ambazo tulipangiwa kulima ekari 100 za mahindi. Kwa maana hiyo tumevuka malengo. Lakini pia tunajishughulisha na kilimo cha migomba ambapo gereza tumelima ekari 4 za migomba zinazotumika kwa ajili ya kulisha wafungwa. Vile vile kutokana na hali ya hewa kuwa mvua nyingi, tumelima maharage kwa uchache ambapo tulilima maharage jumla ya ekari 6, na mazao yote kwa pamoja yanaendelea vizuri mashambani, kwani zao la mahindi ekari zote hizo 120 zinaendelea kukauka na zipo katika hatua ya kuvunwa. Shughuli za mifugo tulionayo ni ng'ombe chotara ambapo wanatumika kwa uzalishaji wa maziwa. Ng'ombe hawa sio pure, maana nimesema ni chotara, ambapo ng'ombe wa maziwa wana uwezo wa kuzalisha lita 3 mpaka lita 3.5 kwa mkamuo mmoja. Na tuna ng'ombe ambao wanatumika kwa ajili ya kilimo, kwa maana ya ng'ombe maksai. Shamba la mifugo vile vile tunafanya shughuli ya uzalishaji kwa kutumia njia ya AI, artificial insemination. Na kwa mwaka jana tulifanya uhimilishaji au artificial insemination kwa ng'ombe mitamba 17, ambapo yote ilifanikiwa kushika mimba na inaendelea vizuri. Gereza letu kwa maana ya kilimo pia lipo katika mpango wa kulima mazao mengine kwa msimu huu wa vuli, ambapo tumejipanga kuweza kulima msimu wa masika, ambapo tumejipanga kulima mahindi. Vile vile tumejipanga kulima zao la mihogo, vile vile tumejipanga kulima zao la alizeti, na pia tumejipanga kulima zao la maharage. Lengo kuu la shughuli hii ya kilimo ni kuweza kufikia matarajio ya serikali kwa magereza kuweza kujitosheleza kwa chakula, ambapo gereza Kiabakari ni gereza mama la kilimo kwa mkoa wa Mara.
Kauli ya mkuu wa gereza ilisindikizwa na maneno ya wataalamu.
Kwa majina naitwa Wada Ayubu Adam Jimisha, ni mtaalamu wa kilimo gereza Kiabakari. Gereza la kilimo Kiabakari ni gereza ambalo limekuwa na mpango wa kilimo kwa msimu huu wa vuli. Tumelima jumla ya ekari 120 katika zao la mahindi. Mbegu au aina ya mbegu tulizotumia katika msimu huu ni mbegu za aina tatu. Kuna mbegu ya DK 8033, kuna mbegu ya Zamseed na mbegu ya Stuka ambayo ni mbegu ya muda mfupi. Katika kilimo cha msimu huu nimetumia spacing ya 90 kwa 30, maana ya kwamba plant to plant ni 60, lakini row to row ni 90 cm. Changamoto katika kilimo cha msimu huu zimekuwa baadhi ya changamoto, mfano wagonjwa kama leaf rust, lakini pia kuna armyworms, viwavijeshi vamizi vimekuwa ni changamoto kubwa katika zao la mahindi katika msimu huu. Pia tunategemea kuvuna mahindi kwa msimu huu wa vuli ambayo ina range kuanzia kwenye mifuko bags 11 hadi 14 kwa kila ekari moja. Ndio malengo au mategemeo ya kuvuna katika msimu huu wa vuli. Lakini pamoja na hayo, mazao yako vizuri shambani na mpaka tunavyozungumza hivi leo yako vizuri na yameendelea vizuri kabisa shambani. Hamna shida yoyote ambayo mpaka wakati huu imekuwepo. Nashukuru sana.
Baada ya shughuli za ukaguzi wa miradi katika magereza yote manne, mkuu wa msafara ambaye pia ni mkuu wa kitengo cha kilimo, mifugo na utunzaji mazingira, kamishna msaidizi wa magereza Mawazo Hamisi Makenzi alipata fursa ya kutoa maelezo kwa ufupi kutokana na zoezi zima la ziara hiyo.
Kwa majina ninaitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Mawazo Hamisi Makenzi, mkuu wa kitengo cha kilimo, mifugo na utunzaji wa mazingira. Mnamo tarehe 11 mwezi wa pili 2024, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza Mzee Ramadhani Nyamka alitoa maelekezo kwa sisi maafisa wa Jeshi la Magereza kutembelea baadhi ya vituo ambavyo vinahusika na uzalishaji wa mazao mbalimbali ya chakula kama mahindi na mpunga. Kutembelea maeneo tuliyotembelea ni gereza Kilimo Urambo ambalo lipo mkoa wa Tabora. Pia tulitembelea gereza Kanegele pamoja na gereza Butundwe, haya yapo mkoa wa Geita. Baada ya kutoka pale tulitembelea gereza Kiabakari ambalo lipo mkoa wa Mara. Lengo la ziara hii au ukaguzi huu ilikuwa ni kwenda kuona kwa uhalisia, kwa sababu moja, jeshi la magereza limepewa jukumu la kuzalisha chakula kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo mkuu wa jeshi alitupa maelekezo tukaangalia uhalisia wa mazao haya katika hatua yaliyofikia, yamefikia hatua gani, lengo ili kuhakikisha kwamba kile kinachoonekana mashambani ndicho kitakachovunwa, kwa sababu mara nyingi kumekuwa na upotevu wa mazao kutokana na kutokufuatilia kwa ukaribu. Kwa hivyo lengo la ziara yetu tulianzia magereza mkoa Tabora, gereza Kilimo Urambo, ambapo walilima jumla ya ekari 135 za mahindi. Kiujumla mahindi yale yaliathirika kwa sehemu na wingi wa mvua, lakini vile vile ubora wa udongo nao umechangia. Hatutegemei sana kupata kiasi kile ambacho tulitarajia. Na kimkakati tumeona zao gereza Kilimo Urambo, ardhi iliyopo inafaa sana kwa zao la karanga, lakini vile vile kuna ekari 30 za korosho zimepandwa. Kwa hiyo inaonekana vile vile ukanda ule utafaa kwa zao hilo. Baada ya kutoka pale tulienda gereza Kanegele ambapo lipo mkoa wa Geita. Pale wanajishughulisha zaidi na kilimo cha mpunga. Kiujumla wake bado anaendelea na zao hili ambapo sasa hivi wanaendelea na upandikizaji. Kwa hiyo hatukufanya tathmini, lakini kimsingi mazao yatapatikana pale. Wamejikita kulima ekari 40. Lakini mkuu wa magereza mkoa ule naye ameongeza nguvu ya kuongeza eneo la kulima. Baada ya kutoka gereza Kanegele tulienda gereza Butundwe. Gereza Butundwe wanalima kilimo cha mahindi, na kimsingi mazao ya gereza lile yapo vizuri sana, na sisi kama jeshi la magereza tukijikita katika kuongeza uzalishaji wa zao la mahindi katika gereza Butundwe, tuna uhakika wa kufikia lengo la kujitosheleza kwa chakula. Kwa sasa hivi gereza Butundwe wamelima jumla ya ekari 81 ambazo zipo tayari kwa kuvunwa. Ijulikane kwamba ukanda ule ni ukanda ambao unapata mvua za uhakika. Kwa ni vema jeshi la magereza tukawekeza nguvu katika maeneo ambayo yana uhakika wa kupata chakula, kupata mazao kutokana na uhakika wa mvua, tofauti na maeneo mengine ambapo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi unakuta msimu fulani unakuwa na mvua, msimu fulani unakuwa umekosa mvua. Lakini kwa gereza Butundwe ni sehemu nzuri kabisa, ina eneo la kutosha. Tumeainisha zaidi ya ekari 400 ambazo zinafaa kwa ajili ya kilimo cha mahindi, na tukiweka mkakati sehemu ile, tuna uwezo wa kulisha maeneo ya ukanda wa mikoa ya kanda ya Ziwa, Mwanza, Geita. Tuna uhakika kabisa wa kulisha kwa chakula. Lakini tumetoka pale pia tulienda gereza Kiabakari. Gereza hili ni la kilimo, lakini pia kuna mifugo, na pale wamelima jumla ya ekari 130. Kimsingi mazao ya mahala pale napo ni mazuri kwa sababu tuliwapa pesa kwa wakati, na sasa hivi mahindi yale yameshafikia hatua ya kuvunwa. Ekari 81 zipo tayari kwa ajili ya kuvunwa, na baadhi ya maeneo kama ekari 50 ndizo zinazotarajia kwa sababu zilichelewa kupandwa. Tulichojifunza katika ziara yetu kwamba kama jeshi la magereza tukiamua kuwekeza kwa nguvu zetu zote, kwa resources zetu zote, tuna uhakika wa kujilisha kwa 100%. Hilo halina mashaka. Na tunamshukuru mkuu wa jeshi kwa sababu ameweka msisitizo na ameweka ufuatiliaji wa karibu. Tuna uhakika kwenye bajeti ya 24/25, tuna uhakika kabisa kama tutawekeza, tuna uhakika wa kujitosheleza kwa chakula. Baada ya kusema hayo machache, ninawashukuru.